Kimbilio tegemeo la maisha yetu. Angalia, naenda kunena mausia yako, naomba unitumie kama chombo, nisinene yaliyo ya kwangu, bali nene yaliyo ya kwako, ili nafsi ulizoziandaa zikaweze kupokea neno lako. Ni asante kwa maana utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Tafuta nafasi uketi. Haleluya. Najua mimi namshukuru Mungu na napenda vile Mungu anatupenda, sababu Mungu angekuwa anaangalia uso na sura, wengine hata sijui kungekuwaje, warembo wote ndio wangeonekana na wa handsome, alafu hao wengine weusi weusi ndio wenye sura pass others. Lakini mimi nashukuru Biblia, kuna mahali nilisoma ikasema watauliza na hawa wametoka wapi? Nasema hawa ni wale waliopiga washinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Taenda tu kwa haraka Waefeso 5 kuanzia mstari wa 8. Waefeso 5 kuanzia mstari wa 8. Tutaka twende tusome, tufikirie, tuone Mungu anataka tufanye nini, kwa sababu Mungu anatupenda. Na ukiangalia Biblia imeandikwa maisha ya mwanadamu ukitaka kurithi uzima wa milele. Na kuna wakati niliwaambia, ukiangalia kwa Biblia, ukitaka kufanya uchawi utafanya tu hapo hapo kwa Biblia. Ukiangalia Korani, ukitaka kufanya uchawi utafanya tu hapo hapo kwa Korani. Kwa hizi vitabu zote zinafundisha watu imani, na kila kitu kinatembea na imani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna siku hapa nilifundisha nikasema, kwa vile mimi ni mchungaji kule Bible school, kuna vile unaambiwa lazima ufundishwe hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia vitu zingine vinakuanga viko nje ya mpango wa Mungu. Na hapa kuna siku tulisoma kwamba haya mafundisho yote we mwanadamu takana ujue unatafuta nini. Bwana Yesu asifiwe. Ukishajua chenye unatafuta kwa hayo mafundisho yote, unajua vile niliposoma mara ya kwanza, kujifundisha kwingi kunaharibu muda, kunachosha. Mtu mwingine alishinda, kwani imeandikwa kwa Biblia? Haleluya. Lakini sasa baada ya hapo sema kunachosha, lakini wewe katika hayo mafundisho yote, zile vitabu zote zimeandikwa, wewe unatakana ujue unatafuta nini. Na nikatumia mfano wa shule. Umesoma kuanzia chekechea mpaka standard 8. Sisi tulikuwa tunasoma mpaka 8. Umetoka 8 umeenda form 1 mpaka form 4. Chenye unatafuta ni karatasi ka A4 peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi enda kutafuta kazi na bagi ya vitabu kuanzia chekechea. Ama kunayo. Mpaka kuanzia chekechea na vitabu zote. Lakini kile kinaenda tu ni kitu cha karatasi kadogo tu A4. Ati umepata certificate, kuna certificate standard 8, yeah. Kuna certificate ya form 4, yeah. Kuna certificate ya university. Yeah. Sasa utaenda na makaratasi mangapi? Matatu. Na ukiangalia zile vitabu umesoma shuleni, hata kichwa kinachosha. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji wetu wa Efeso 5 kuanzia 8. Maiki ndio hiyo iko chini.
Waefeso 5 kuanzia mstari wa 8.
Ehe.
Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza,
Kwa maana zamani nyinyi mlikuwa giza, bali sasa
bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana.
mmekuwa nuru katika Bwana.
Enendeni kama watoto wa nuru,
Enendeni kama watoto wa nuru,
kwa kuwa tunda la nuru
kwa kuwa tunda la nuru
ni katika wema wote
ni katika wema wote na haki na kweli,
na haki na kweli, mkihakiki
mkihakiki
ni nini impendezayo Bwana.
ni nini impendezayo Bwana. Ngojea hapo. Baba, ni asante, endelea kutuongoza jinsi upendavyo wewe. Ni asante kwa maana utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Hapa Biblia kuna mambo inasema hapa, kwa maana zamani sisi tulikuwa giza. Kwa nini tuambiwe tulikuwa giza? Yaani yale matendo Hayampendezi Mungu. Tulikuwa tunatenda matendo ya giza ambayo ni dhambi tupu. Sasa ndio maana tulisema ukishaamua kuokoka, umeamua kuwa nuru. Na ndio maana nilisema tena kwamba hapa tunataka kila mtu tuwe transparent, kwamba kusionekane mtu ambaye anamkufuru Mungu kwa madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Tulikuwa giza na sasa tumeamua kuacha giza, tumekuja kwa nuru. Sasa lazima tuongoze watu katika nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na ukweli. Tukihakiki, yani lazima uhakikishe. Kuhakiki ni kuhakikisha, ama mimi ndio sio Kiswahili, sio Kiswahili, si mdomo wetu. Kuhakiki ni kuhakikisha, yani wewe unapotoka katika giza ni wewe uhakikishe unafanya mambo ambayo yanampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Unaweza kuta kuna watu wengi wanaweza sema kwamba mimi nimeacha matendo ya giza, niko kanisani, lakini akishatoka kanisani akienda kule nyumbani anashirikiana na yale matendo ya giza. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio Mungu hataki. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuendelee hapo kidogo.
Wala msishirikiane na matendo
Wala msishirikiane na matendo
yasiyozaa ya giza,
yasiyozaa ya giza,
bali myakemee,
bali muyakemee,
kwa kuwa yanayotendeka kwao
kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri
kwa siri ni aibu hata kuyanena.
ni aibu hata kuyanena. Mnaona sasa hapa, hao watu wa giza kuna matendo wanatenda, wao wanajua ni siri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wao wanajua nini? Ni siri. Lakini ile siri ukisimama hapa na pia akisimama akitamka ni nini?
Ni aibu.
Ni aibu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wewe unajua tu hii mambo ni aibu hata kuyanena. Sababu walitenda wakiwa sirini, wakijua hakuna mtu anawaona. Haleluya. Mchawi, ungekuwa unajua mchawi anakuroga, ungelala usingizi. Lakini unakuja unashtukia alishakuroga. Haleluya. Sababu anafanya kwa siri na kila kitu anafanya kwa siri. Hata mchana hataki kujulikana yeye anaenda kwa mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niliwaambia ya kwamba sisi kama tunaenda kanisani, unaweza ambia jirani yako, jamani, hebu kaa na huyu mtoto tunaenda kanisani kwa maombi. Jirani atakuelewa. Lakini ukimwambia jamani jirani, tukaa na huyu mtoto, wacha nikimbia hapa Ugweno kwa mganga kidogo, nitakuja. Kwa nini asiseme?
Sababu ni aibu.
Sababu ni aibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama kuna mtu amewahi ambiwa, wewe kaa na huyu mtoto, mimi naenda hapa kwa mganga kidogo. Eh? Ama naenda date, kaa na huyu kidogo kwanza naenda date. Hiyo ni mambo ya aibu, hapo haitakikani kujulikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Tunasema hayo matendo ya giza yakija katika nuru, unakuta ni ya aibu hata kuyanena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio tunasema haya mambo sisi tulio wa nuru tunafaa kuyakemea.
Amen.
Tusishirikiane na hayo matendo tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuendelee.
Lakini yote yaliyokemewa
Lakini yote yaliyokemewa
hudhihirishwa na nuru,
hudhihirishwa na nuru,
maana kila kilichodhihirika ni nuru.
maana kila kilichodhihirika ni nuru. Sasa unaona haya matendo ya giza, kama ni wewe umetenda, Huwezi tuambia nilitenda hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi fanya nini? Tuambia ulitenda hivi. Lakini sasa kama umetenda matendo ya nuru, lazima utakuja utuambie umetenda hivi. Sababu yani unaona uko sawa. Uko sawa. Na ndio maana anasema haya matendo ya giza tusishirikiane nayo. Haleluya.
Amen.
Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndio maana nimesema hapa lazima tuwe na manabii, tuwe na wenye kuota ndoto, tuwe na watu ambao watakuwa wanadhihirisha haya mambo katika nuru.
Amen.
Sasa unajua kama nuru itakuwa itadhihirika, kama kuna mtu ako na mpango kona kona, ni yeye ataamua. Bwana Yesu asifiwe. Kama yule mwingine alisema, kama ni superpower wewe niombee tu, usiniombee nirudi kwa mume wangu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua huyo amekuja na maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe niombee tu nipone, usiniombee wokovu. Unajua ameshakupa limit. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa vile yeye ni mgonjwa na anahitaji maombi, anakuambia wewe niombee tu nipone, lakini usiniombee wokovu. Sababu anajua ya kwamba hapa akija kushiriki hapa lazima mambo yake itajulikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hii mambo anatenda ya giza hafai kuletwa wapi? Huku kwa nuru. Yakija kwa nuru ni aibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kuna mstari hapo Yesu alisema, ukinionea haya nami nitakuonea haya. Inakuja kwa sababu gani? Haya mambo ya giza ambayo yatakani kutamkwa kwa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuendelee kidogo.
Hivyo husema,
Hivyo husema,
amka wewe usinziaye,
amka wewe usinziaye,
ufufuke katika wafu,
ufufuke katika wafu,
na Kristo atakuangaza.
na Kristo atakuangaza.
Basi angalieni sana
Basi angalieni sana
jinsi mnavyoenenda,
jinsi mnavyoenenda,
sio kama watu wasio na hekima,
si kama watu wasio na hekima,
bali kama watu wenye hekima,
bali kama watu wenye hekima.
mkiukomboa wakati, kwa maana
Mkiukomboa wakati, kwa maana
zamani hizi ni za uovu.
zamani hizi ni za uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio unakuta tunaambiwa zamani hizi ni za uovu, na ukiangalia ni kweli, kila mahali ni nini?
Uovu. Uovu.
Ni uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukitaka kujua kila mahali ni uovu, tafuta smartphone. Bwana Yesu asifiwe. Nunua bundle za kutosha, anza tu kuwatch vitu zako, utakuta picha imekuja hapo yenye hata hukuwa na haja nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama wenye smartphone, hiyo ni ukweli ama ni uongo?
Hata usiwatch, nenda tu Google alafu uiache hanging.
Yeah.
Uangalie tu simu kwa kitu kaa dakika 10 hivi.
Yeah. Tumeelewana? Sasa unakuta hii siku ni za uovu. Na ndio maana hata ukiangalia kwa mtandao, mama anasema mimi nataka viewers wawe wengi. Lakini sasa ile picha ameweka kwa mtandao, unashindwa huyu mtu alijipigia wapi hii picha? Na alipigwa picha na nani? Sababu ile picha inaonekana si yeye amejipiga selfie. Picha yaani ni mtu alimpiga picha. Labda alitega simu ili mchukue ile picha akiwa mwenyewe. Haleluya. Sasa uniambie, na huyu mtu uko naye kanisani mchana anasema ameokoka.
Ameokoka.
Mimi nikikutania na picha yako kwa mtandao nitaonyesha washirika. Alafu niambie makosa yangu iko wapi? Nitakuwa na makosa. Si umeweka kwa mtandao tuone. Hata mchungaji amefungua akaona. Hello.
Hello.
Ole wako ushiriki hapa alafu nikutane na picha yako. Na kuonaonyesha tena nitakuja na skrini hapa niseme, dada huwa anatafuta viewers. Hebu angalieni. Kama kuna picha yenye iko kwa mtandao enda futa kabla sijaanza kuchambua mtandao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Haya mambo ya giza Haleluya.
Amen.
Unakuta mama kabisa, unakuta huyu kama ni mtoto ako na miaka kwenye 45 hivi, lakini amejibandika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nashindwa, sasa mtoto wako ameoa, ameolewa, sasa mkwe tena anapakua na hii sura si ni mama mkwe huyu?
Na zoom.
Unazumu kabisa uone sura, huyu ni mama mu. Sasa kama mama, kama mkaza mwana, unajua hapa hii look, mkwe ataona uchi wa mkwe. Haleluya. Kama mkwe ataona uchi wa mkwe, hapo tunaenda wapi? Kisa na maana unatafuta viewers. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unakuta haya mambo ya giza, hawa watu wanajipigia picha wakiwa peke yao kwa nyumba, alafu wanakuja wanabandika ionekane wa viewers. Sasa unataka viewers wawe nini? Mimi nikiwa na biashara, wateja wa kwanza ni wa wapi? Kanisani. Kwa ukibandika picha kama hiyo, tuambie kanisani, jamani, natafuta viewers, endeni muangalie. Ama utaki sisi tuangalie? Halo, hamtaki mimi niangalie? Simu niambie jana nilipost. Sasa unakuta hizi siku za uovu, halafu unakuta sisi ambao tunajua kwamba yani tukiangaliwa nje tunajua kwamba tumeokoka. Haleluya.
Amen.
Lakini kile tunafanya sirini ni mambo ya giza. Haleluya.
Amen.
Mambo ya giza kabisa. Mambo ya giza. Sasa unakuta tunaambiwa tujiepushe na haya mambo ya giza, kwa sababu ikija kwa nuru ni aibu. Haleluya.
Amen.
Itabidi nitafanya, unajua mwingine anaona labda ni mambo yangu, itabidi ninunue bundle, nitachagua picha kadhaa kadhaa kwa mtandao, alafu nije niwaambie angalieni hizi picha. Haleluya. Nichague tu picha ngapi, kama mbili tatu hivi, alafu niambie huyu ukute ni mshirika, hatataka tuonyeshane picha yake hapa, hatataka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa vile sisi ni wa nuru, tunafaa tufuatilie mambo ya nuru. Hata ukiweka pale, weka kitu ambacho kinatangaza nuru. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliambia Mungu, sasa niliingia katika utumishi, nilimwambia mimi sijui ni watu gani umeweka mikononi mwangu, na sijui wako wapi ambao wanahitaji mafundisho kama ya kwangu.
Amen.
Sasa mimi naweka kwa mtandao, wewe Mungu watafute.
Kuwatafuta.
Sasa unakuta mtu anapekua hivi, ananipigia, we naongea na Pastor Amiri, kuna video yako nimeona imenibariki sana na nilikuwa na swali. Hapo unaanza kujibu maswali. Unaanza kujibu maswali. Haleluya.
Amen.
Hata ama mtu mkute na mchungaji naye ako pale anatafuta viewers. Unajua hii ya mafundisho hainanga viewers. Ukiona mtu ameangalia pale, ni Roho wa Mungu ni neema tu. Ni Roho wa Mungu amemwambia hebu angalia huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Dunia ni ya uovu na uovu ndio umetawala. Na masikio yao ni yale ya utafiti. Tulisoma hivyo. Masikio yao ni ya utafiti, ni inatakana tu yani mtu anamhubiria na kuna kitu anataka tu kusikia.
Washa.
Haleluya.
Amen.
Wengine wanasema masikio inawasha, wengine wanasema mafundisho yale wanataka tu yenye wanataka wao wasikie. Haleluya. Na ndio maana unakuta sisi watumishi wengine tunasema nimeona baraka, shangwe na vigelegele zinatoka mpaka nje.
Amen.
Lakini kuacha dhambi, Nimeona magari. Sasa unakuta mtu anataka tu kusikia amepata baraka.
Baraka.
Je, tangu anze kuambia baraka ulipata ngapi? Haleluya.
Amen.
Hata ushuhuda kwa mtandao.
Sijawahi sikia ushuhuda ya kwamba mimi nilikuwa sijui Mungu akiongea, siku hizi ninajua Mungu akiongea. Unasikia tu, oh, nilikuwa sina kazi, sasa nimepata kazi. Shangwe na vigelegele. Kazi ni ya rohoni ama ni ya mwilini? Haleluya.
Amen.
Na ukijifundisha sana kumsikiliza Mungu, utafika wakati hata wewe mwenyewe utajiamini. Bwana Yesu asifiwe. Bila kutegemea mtu mwingine. Na ndio maana hapa tuliambiwaje? Tusiwe kama watoto wadogo wa kutupwa huku na huku. Unajua ukiwa mtoto mdogo hatutahama kwenu uende kwa jirani. Lakini mimi nihame kwangu niende kwa nije kwako. Sasa utanishangaa. Haleluya. Na ndio maana mimi nakufundisha ukue. Ukishakuwa utakuwa na maamuzi yako. Huwezi enda kukaa kwa jirani. Utajua hapa ni nyumbani, hata kama ni chakula hakuna, lazima nilale wapi? Hapa hapa nyumbani. Haleluya. Na ndio maana sasa haya matendo mabovu ya giza ndio tunatakana tuyaangalie sisi, ya kwanza tuyakatae. Tukishayakataa na tuambie watu vile watayakataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuendelee kidogo.
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga.
Hey. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga.
Wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani katika haya mambo yote tusiwe wajinga. Kila wakati tufahamu ni nini ambacho ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haya mambo yote ambayo yanatendeka tusiwe nini? Lakini wajinga tuko wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wajinga ni sababu ile vitu wanafanya hawafanyi kwa mapenzi ya Mungu.
Wengi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hawajasema nani mjinga, wamesema tu tusiwe wajinga sisi wote tusiwe wa nini?
Wote wajinga.
Sababu ukiwa mjinga utafuatana na hao watu wanafanya vitu sirini ambaye ikisemwa kwa mwangaza ni aibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tukikaa tutakana yale matendo tuko nayo tuyaangalie, je, hii kitu ninafanya ni mapenzi ya Mungu? Ukishatafuta mapenzi ya Mungu utajikuta mahali Mungu ameanza kukuongelesha. Shida ziko ndio. Unaweza fika kwa nyumba ukute huna chakula. Kwa hiyo utahama hiyo nyumba sababu hakuna chakula. Useme hapa kwa vile hakuna chakula, mimi natafuta nyumba ya MCA niende nikae hapo. Pale naona vyakula viko. Utaenda hata utafukuzwa na una watchman. Utauza wewe uko na appointment. Huko kwangu hakuna chakula, ndio nimekuwa nije hapa nikunywa angalau kachai. Yule watchman atakufukuza na hapo si kwake. Haleluya. Kwa sababu gani? Unafukuzwa kwa sababu wewe si wa pale. Lakini ukishajua katika ulimwengu wa kiroho ni nini unatafuta, hautakuwa mjinga. Sababu unajua mapito mengine inakuwa ni kwamba niliwaambia kuna majaribu na kuna mateso. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu na mateso. Mateso unaweza ukakemea yakaisha, lakini majaribu kuna mengine inasababishwa na Mungu mwenyewe kukupima imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yale majaribu lazima iingie watu fulani ndio wakufikie, ndio majaribu ikufikie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yale wana wa Israeli walikuwa wanapitia, yale yalikuwa ni mateso, si majaribu. Sababu kulikuwa na watu walikuwa na watesa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu akaona mateso yao. Mungu hakuona majaribu yao. Ama inasemekana aliona majaribu. Mungu aliona mateso. Sasa unajua kama kuna mtu anakutesa, kama kuna mtu anakuroga, kama kuna mtu anakupeleka kwa waganga na unapitia Kuna wakati Mungu ataona hayo mateso.
Amen.
Aseme kuanzia leo nimeshaona mateso yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa umezaliwa katika boma, unakuta unalaumiwa na mzazi, unalaumiwa na ndugu, kukitokea michango wa uchangi, kukitokea nini hauko, mpaka hata sherehe zingine huo unashtukia tu zilipita. Ama hakuna mtu kama huyo hapa? Halo? Yaani sherehe zingine wewe unakutana tu walikuwa na sherehe zao zikaisha huko.
Right.
Hata unajua nini? Oh, kulikuwa na sherehe kwa fulani lini? Mwezi juzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu najua kuna mambo ambayo tunatakana sisi kama sisi tuwe na maamuzi yetu. Nani wewe kama wewe uwe na maamuzi yako. Sababu hata Yesu alisema, kuna mahali amesema sijakuja kuleta amani, nimekuja kumfitini mtu na baba na mtoto wake. Yaani mpaka kutangazike ukweli ujulikane. Mtoto aamue mimi nimesimama hapa, baba asimame aseme mimi nimesimama wapi? Hapa. Yaani ukae mwenyewe umeamua cha kwako. Kama amekuja kule kutufitini, wewe sasa hutaki fitina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tukikaa tuangalie katika mzunguko wote, sisi tung'ang'ane na kufanya mapenzi ya Mungu, tutashinda. Sababu mapenzi ya Mungu ndiyo inasababisha miujiza inatendeka. Mapenzi ya Mungu ndiyo inasababisha mtu akiwa mgonjwa anapona. Mapenzi ya Mungu ndiyo inasababisha ukienda kutafuta kazi unapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuendelee kidogo.
Tena msilewe kwa mvinyo,
Tena msilewe kwa mvinyo
ambamo mna ufisadi,
ambamo mna ufisadi,
bali mjazwe Roho.
bali mjazwe Roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna mwingine alisema acha nikunywe kidogo nipoteze mawazo. Biblia inasema patia yule mwenye ako karibu na kufa pombe. Sasa mwenye ako karibu kufa unampa pombe, si atakufa kabisa. Haleluya. Yaani asahau shida. Kwani pombe akishakunywa leo ikiisha shida bado iko pale pale.
Shida ni mara mbili.
Eh?
Shida huwa ni mara mbili kwa sababu ulishatumia pesa, umeharibu wakati
Eh. Umeshatumia pesa.
Leta
Umeharibu wakati.
na uko na hangover.
leta vile kilivyo.
Na ukicheza utapigwa huko mangoto utoke na dent nyingi sana.
Leta vile kilivyo.
Sasa unakuta, unajua kuna mwingine aliniambia kwamba mchungaji, wewe unasema tuache pombe, hata Yesu alitengeneza pombe. Nikamuuliza alikunywa? Haleluya. Unajua kuna vitu zingine za kufariji fariji mtu. Kama kuna mstari kwamba Yesu alikunywa pombe, mniambie Yesu alikunywa pombe.
Na Yesu pia aliwatengenezea ile pombe kwa sababu waliomba
Basi, si wako karibu na kufa, wapewe tu wao wakufe huko na pombe yao.
na walijua ana uwezo.
Haleluya. Si wao walijua ako na uwezo, mama ya Yesu ndiye alijua ako na uwezo.
Mama ya Yesu
Haleluya. Na hata wale hawakumwambia mama ya Yesu aende amuulize Yesu. Yeye alipita jikoni hivi akaangalia, wametindikiwa na divai. Aha. Hebu yamepungua sasa jamani. Akawaambia Yesu wametindikiwa na nini?
Na divai.
Seti alikuwa anajua kuna pesa, enda nunue ingine.
Haleluya. Lakini sasa Yesu jibu yenye alimpa, nina nini nawe? Muda wangu ba.
Bado.
Ndiye akarudi huko akaenda akawaambia, sikiza, chochote atakachowaambia fanye. Na ndio mimi nawaambia, hata mimi nimetumwa na kuambia chochote Yesu atakwambia ufanye nini?
Nifanye.
Na ndio maana natafuta uwe na ndoto, uwe na maono, uwe na unabii. Sababu saa ile utaona kwa ndoto kile kitakuelekeza vile utafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tumalizie hapo.
Mkisemezana kwa zaburi na tenzi
Mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni,
na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu.
huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Je, Sasa tunaimba unamshangilia Bwana moyoni mwako. Haleluya. Unajua mwingine ataniuliza kumshangilia Bwana ni vipi? Kitu cha kwanza, unajua tunashindwa kwa sababu chenye tunaongea hakitoki katika moyo, hakitoki kwa roho yako ndani. Tumeelewana? Sasa saa ile wewe unamshangilia Mungu, inatakana hata wewe kwa wewe mwenyewe, hata kama umenyamaza, kwa mawazo yako mshangilie Mungu. Tukisema anaweza, na wewe kwa roho yako useme ukweli unaweza. Na ndio maana niliwaambia, ukiwa mwalimu na uko na shida ndogo ndogo, kama mwili wako uko sijui na pressure, sijui uko na sukari, sijui uko na nini, wewe ndio unafaa kuanza maombi wa kwanza. Unaambia Mungu, angalia mimi niko na pressure na neno linasema unaweza. Sasa naenda kuambia watu unaweza, shetani ananiona niko na pressure, naomba unisaidie pressure iishe, ndio nikienda kutangaza unaweza, shetani akiniangalia anajua nasema ukweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu unajua huwezi fanya kitu shetani akose kujua. Sababu shetani anakutafutia makosa, akushtaki kila wakati. Anakutafutia makosa, anakutafutia makosa. Haleluya.
Amen.
Na kama anakutafutia makosa, atakosa kuona. Si ataona huyu mtu anadanganya huyu. Wewe unajifanya eti Yesu anaweza, Yesu anaweza. Mbona wewe uko na shida nyingi? Haleluya. Na ndio maana tunaambiwa hapa. Yaani neno ni nzuri kweli kweli. Katika moyo wako lazima msifu nani? Mshangilie Bwana. Unaweza mshangilia katika moyo wako, unaweza ukamuomba katika moyo wako, unaweza ukamlilia katika moyo wako, unaweza ukampa shida zako katika moyo wako. Kwa nini niseme moyo? Kwa sababu najua wewe ukiongea tukisikia, mimi labda mimi ni mbea mkubwa. Sasa ulisikia dada fulani vile alikuwa naomba, sasa nimepata nguzo ya kijijini.
Wana shida nyingi.
Hako na shida, mnamuona tu vile ameshai. Haleluya. Na ndio maana niliwaambia hapa, saa ya maombi tunataka vyombo ipige juu kabisa. We ongea na Mungu vile we utaongea, lakini uzoe kuomba na kelele, ili hata kama kuna jirani yako anataka kukusikiliza. Mi kama nimemuona nitaona kabisa huyu anasikiliza mwenzake. Sasa vyombo vinalia, sasa nitaona ameenda, huyu anasikiliza huyu. Niende nimuulize vipi, omba. Haleluya. Kwa sababu unajua nini? Hakuna ombi limejulikana kwamba hili ombi ndio linamfikia Mungu. Haleluya. Hata Yesu alisema watu hawajui kuomba. Ndio maana yule mliniuliza huduma yangu ni ipi, nikamwambia mimi hata huduma yangu sijui. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu najua mimi nimechukua huduma kama maisha ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikatoa mfano, kuna vitu vitanunuliwa hapo, mchele nini nini, wewe nikikwambia angalia chakula kiko pale, ukiangalia tunajua hii ni pilau. Ujuzi wa pilau unakuja kupika pilau. Huwezi pika pilau kama mkate. Haleluya.
Amen.
Huwezi pika pilau kama ugali. Uchemshe maji, akishachemka uweke uanze kupika ugali. Sasa huduma ni hivyo, mahali Mungu amekutuma ni wewe unakaa pale ujue ni pilau ama ni ugali. Sasa yenye itakuja unaingia hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana ndugu umesikia akisema mahali pengine usipoenda na Biblia hakuna cha Bwana Yesu asifiwe. Mambo vipi? Ni aje kijana? Unatafuta nani? Lakini akikuona na Biblia anabadilisha lugha. Lakini yule ambaye ameokoka, ile Bwana Yesu asifiwe itakuwa tu mdomoni, hata kama amepata mlevi atamsalimia tu Bwana Yesu asifiwe. Sababu hiyo iko nani? Iko ndani ya mdomo wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hapa nitakana sisi tujue tunafaa kukaa vipi ndani ya mioyo yetu, Tumshangilie Mungu ndani ya mioyo yetu, tumuulize maswali ndani ya mioyo yetu, tumuitishe uwezo. Hebu tumalizie hapo.
Na kumshukuru Mungu Baba
Na kumshukuru Mungu Baba
siku zote kwa mambo yote,
siku zote kwa mambo yote.
katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo.
Hey, hapa sasa ndio kuna kizaazaa. Tumshukuru Mungu kwa mambo yote. Je, tunaweza? Haleluya. Tumshukuru Mungu kwa mambo Je, tunaweza?
Kwa mambo yote. Hatuwezi.
Umelala njaa, useme Baba nakushukuru leo nimelala njaa. Wangapi wanaweza?
Umefiwa siku ya kuzika.
Umefiwa siku ya kuzika, sema Baba nimeshukuru leo nimezika. Ulimwengu itasemaje? Huyu ni kama ametoa mwenzake sadaka. Kwa nini anashukuru? Unaona, kuna mama alishukuru kwa mazishi, watu wakamaka. Huyu anashukuru vipi? Amemtoa mwenzake sadaka. Sababu unajua sisi wenyewe ni wanadamu. Sasa tunaenda na mambo ya giza, sasa hakuna kitu cha nuru tunawaza. Bwana Yesu asifiwe. Wanasahau mstari unasema kwa habari za waliolala. Paulo alisema hataki tukose kufahamu, sababu watafufuliwa. Kwa hivyo tusihuzunike kupita kiasi. Na hapa tunaambiwa tufurahi katika mambo yote. Haleluya. Na kama tutafuata mapenzi ya Mungu, hata wewe utakuwa mtumishi mkubwa. Na ndio maana niliwaambia, naweza kuwa mimi nimepewa tu kibali cha kukaa hapa mbele kama kiongozi. Ni wewe ukiwa kule unaniheshimu tu kwa sababu niko mamlakani. Na labda tukiingia katika ulimwengu wa kiroho, wewe uko juu hata kuniliko. Bwana Yesu asifiwe. Tukitafuta mambo ya roho, unaweza kuta la wewe labda uko juu kuniliko. Lakini kwa vile mimi nimewekwa mafuta hapa niwe kiongozi wenu, ni wewe uniheshimu tu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukinipigia simu mgonjwa wako hapa na kuambia wewe omba, mimi niko hapa nakusaidia. Nakusaidia. Kwa sababu gani? Nataka hata wewe ukue. Sababu mimi sitaishi milele. Nataka nikifundisha kuwe na wengine wananifuata nyuma. Sasa nitakuwa nimechoka, nimeshakuwa na mkongojo wangu. Tukute ni miaka ngapi? Amen. Ikifika 370 lakini sitaki ile toka nje rudisha ndani. Mimi niliambia Mungu uzee wangu nataka niwe na ubiri. Hata nikiwa kwa kiti niletewe kiti nikae hapa niambie watu Mungu anasema. Hii sauti ndiyo itapeana ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikifikia tu miaka 250, hiyo ni neema kubwa kabisa. Haleluya. Lakini niwe ninaongea, naweza hubiri. Bwana Yesu asifiwe. Si ati kwamba mimi ndio niko hapa, mimi ndio mhubiri, mimi ndio muombezi, mimi ndio nini, mimi ndio nini. Nikipata safari ya ghafla, kanisa inafungwa. Mchungaji hayuko. Haleluya. Hiyo kanisa tunaenda wapi? Haleluya. Kwa hiyo itakana tukae tukijua tumeambiwa tusiwe wajinga. Unajua kuwa mjinga ni kutokujua mapenzi ya Mungu. Hiyo tu. Na ndio maana Biblia inasema Mungu alichungulia wanadamu aone kama kuna mtu mwenye akili. Akakuta haku. Hiyo swali, hiyo siku nilipewa huo mstari, nilishindwa kuwa hata mimi sina. Sababu kama Mungu ameangalia ameona hakuna mwenye akili. Mungu aliangalia akaona hakuna mwenye, lakini sasa nikatafuta mwenye akili anakaaje, amtafutae Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo takana sasa ile uko na akili ya kumtafuta Mungu kila wakati, wewe uko na akili, wewe hauna ujinga.
Wakati umeacha kumtafuta Mungu, wewe ni mjinga, hauna akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama mtasema nimewatukana. Ili Biblia jamani. Haleluya. Ni Biblia. Sababu inasemekana aliwachungulia wanadamu aone kama kuna mtu ako na akili, akakuta hakuna. Na hapa tumeambiwa tusiwe wajinga. Kwa kila kitu tunafanya, tufanye kwa mapenzi ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata kama hujaoa, hujaolewa, ukianza kutafuta mapenzi ya Mungu, hata Mungu atakwambia mume wako ndio huyu ama mke wako ndio huyu, na atakupa mke ambaye hamtasumbuana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wale ambao tumeoa na wale ambao tumeolewa na bado tuko kwa ndoa zetu, ni kuambia Mungu atupe hekima na nini na maarifa ya kukaa katika hii ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia mimi huwezi kuja kwangu uko na familia yako, uko na watoto wako, nianze kukwambia huu si ubavu wako. Hao watoto nawapeleka wapi? Mimi nimesikia mwingine anasema huu si ubavu wako, ubavu wako ni huyu. Na hao watoto napeleka wapi? Haleluya. Ni wewe ukiwa na mwenzako tukuombee hekima na maarifa, muelewane kwa ndoa yenu. Ile shida Mungu aondoe hiyo shida. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe wajinga. Hebu malizia yako.
Hali mnanyenyekeana
Hali mnanyenyekeana
katika kicho cha Kristo.
katika kicho cha Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kicho kwa Kiswahili rahisi ni gani? Kicho Kiswahili rahisi. Nimeona Biblia ya ndugu iko tofauti kidogo. Kicho ni Waefeso 5 mstari wa 21.
Kila mmoja amstahi mwenzake.
Kila mmoja amstahi mwenzake, yaani uone mwenzako anastahili. Haleluya. Uone mwenzako anafanya nini? Lakini hapa tunadharauliana. Nani huyu anasimama huyu? Na huyu anafanya nini hapa? Fulani ndiye angesimama. Ndiye angesimama. Na Biblia inasema kwa vile tuko hapa, uone mwenzako anafanya nini? Anastahili. Na ndio kuna kwa lugha safi, kuna mahali sema tupendane, uone mwenzako kuwa bora kukuliko. Lakini hapa hakuna mtu anataka kuona mwenzake kuwa bora kumuliko. Haleluya. Sasa ile kitu iko tutakana tung'ang'ane. Mungu atusaidie tusiwe wajinga. Tutafute neno la Mungu na kila kitu tunafaa tufanye kwa mapenzi ya Mungu. Na hata vile tunasema kila mtu aanzishe biashara, aanzishe kwa mapenzi ya Mungu. Na Mungu sheria yake ni ndogo tu. Ukishaanzisha biashara ni wewe uangalie. Mimi nilikwambia, mimi sitaki kukwambia kwa vile umeanzisha biashara lete pesa kadhaa, hiyo haiko kwa mdomo wangu. Ni wewe usome Biblia. Biblia inasemaje kuhusu matoleo? Ninafanya biashara, nataka nifanye nini? Oh, kuna fungu la 10 hapa. Sasa ile nimeuza vizuri, nataka niuze kashukurani, nitoe kashukurani hapa. Tumeelewana? Yaani wewe fuata tu Biblia, usingojee mimi nikuhubirie sadaka. Fuata tu Biblia vile imesema. Hapo hapo ndio utakuta, unajua kufuata Biblia hutataka kumkosea Mungu. Sasa hapo Mungu atakuwa anaangalia, huyu anafuata sheria yangu kabisa, anafanya biashara hapa, ametoa fungu la 10. Ile siku aliuza kuliko kawaida, ametoa shukurani. Mungu mwenyewe atakuwa anakujazia kule. Na ndio maana niliwaambia hata ukija kutoa, si lazima uniambie ni nini umetoa. Wacha Mungu ajue chenye umetoa. Bwana Yesu asifiwe. Ama nianze kuandika kitabu ya fungu la 10 fulani, au mwezi fulani hakutoa, tunakutania sokoni na kuambia wewe hujatoa fungu la 10. Haleluya.
Chenye nataka kila mtu afanye mapenzi ya Mungu, na ukishafanya mapenzi ya Mungu, kama unataka pesa, toa pesa.
Pesa.
Ukitaka upako, njoo twende huduma. Haleluya. Sasa tutafika kwa huduma, niseme dada, tufundishe hapa. Hebu tuambie neno la Mungu hapa kidogo, twende. Ya, tukikutana na mapepo tuanze kukemea mapepo, upako ndio itakuwa inapanda. Lakini ukitaka pesa lazima utoe pesa. Ukitaka kupanda kiroho fanya huduma. Hata shuleni standard 1 mnasoma, ukishapita standard 1 unaenda standard 2. Kitambo ilikuwa wacha nyinyi huku majinzi mmeingizwa kwa watoto wa matajiri. Sisi ulikuwa unaripiti mpaka unazeekea shuleni. Halo?
Hello.
Wale walisoma kwa muda wetu, najua ndugu yangu anajua. Yaani kuna namba ambayo kuna namba ilikuwa inakatwa. Hawa wanaenda next class, hawa wanabaki.
Wanabaki.
Mpaka inafika mahali mzazi anaona mtoto wake atazeekea hapo. Anaenda anaongea na mwalimu, jamani mwalimu, nakuomba tu wache huyu mtoto aende darasa lingine. Lakini siku hizi tumeambiwa hakuna kuripiti. Uwe kichwa maji, enda na maji yako hivi. Hakuna kuripiti. Ama kuna kuripiti? Form 3 utaripiti, ubaki usome na nani?
Wanasema ni 100% transition. Hakuna mtu anabaki nyuma. Kila mtu aende.
Kila mtu aende. Haleluya. Sasa unajua tukikaa kwa Mungu, tufanye mapenzi ya Mungu, hata ukikutana na mtu anatema moto, utakao msikilize na we katika independent yako, na we ujisikilize useme hii mimi huwa najua ni hivi, lakini huyu ameniambia ni hivi. Sasa unajua ukishajiita kama mkutano, hautakimbia tu, unakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua imani huwa nafananisha na wamama. Bwana Yesu asifiwe. Imani nasimamisha na wamama wengine, huwa naweza sema sitaki kuwabandika jina, labda kuna mmoja anaweza kuwa ananisikiliza huko nje. Huwa nafananisha na wamama, unakuta ako kwa hii ndoa, ako na watoto kama watano hivi kwa hii ndoa, halafu anafika mahali mwingine anamwambia huyu ni mbaya. Sasa anatoka kwa hii ndoa na anabeba watoto anaenda na wao, ama anawacha watoto pale, anaenda anakuta mume mwingine wa mke mwingine tena. Sasa hivi umefanyaje? Tuseme hapo tuna nini umefanya? Hakuna kitu umefanya. Sasa ukishafika huko ataanza kukwambia hawa watoto wako wanakula sana, nilinunua mamleti sijui ngapi hapa, mbona imeisha? Sababu unajua anaona hawa watoto ndio wanafanya nini? Wanakula. Sasa mtaanza kukosana, si wewe na mume. Watoto ndio watasababisha ukosane na yule. Sababu hutataka watoto wako waongelewe vibaya wewe ukiwa hapo. Mama gani atataka? Hawa watoto wanakula sana. Anapakua chakula na anakuambia angalia atamaliza. Angalia tu, angalia. Huyu alafu anakuachia shilingi 100 kwa nyumba. Atukule breakfast, lunch na supper. Inawezekana?
Haiwezekani.
Haleluya. Sasa na wokovu iko na aina hiyo, kama hujaelewa neno. Na ndio maana nilikwambia wewe elewa neno, ng'ang'ana kuelewa neno. Ukielewa neno hata nani aje, utakuwa wewe mwenyewe unaelewa neno kivyako. Na hata ukienda kule utasoma neno, utafika mahali useme hapana, hata kama nimekuja hapa mimi naonekana Mungu ameniita upande huu mwingine. Twende kwa mapenzi ya Mungu. Sisi nikwambia sasa ukifika hapa, sasa hapa ndio Mungu yuko hapa, sasa uko mbele za Mungu kabisa, utairithi uzima wa milele. Najua roho yako. Kama unakuja kunikejeli hapa. Haleluya. Sababu tumezaliwa na roho pinzani. Vile ndugu amesema, hiyo roho ya upinzani inakuwaka tu ndani ya mtu.
Tukitangaza hapa hasemi, lakini ako kinyume. Hasemi kwamba mchungaji hiyo wachana nao. Hasemi, yeye ananyamaza, atasema huu pumbavu mimi sifanyi. Hiyo kwangu hakuna. Ako kinyume. Na ndio maana hiyo kitu labda wanaweza fikiria tuliongea na wewe. Kuna siku niliwaambia. Wanaweza fikiria labda tuliongea. Haleluya. Niliwaambia hapa, ukitaka ule upinzani na kuanga ndani ya mtu, ni wewe uangalie kitu kitangazwa, wewe umehisi vipi? Umekubaliana nayo ama umeikataa? Sasa ukikataa, jua tu hapa ni kama niko na roho pinzani.
Pinzani.
Sasa utakuwa tayari wewe umekataa ndani ya roho, hujatuambia, lakini wewe mwenyewe tu umekataa. Sasa ukitaka kujua umekataa, wacha ile kitu tulisema ifanyike, wewe hautafanya. Na ndio maana nikatoa mfano nikasema, tukisema tufanye kitu fulani, kila mtu anasema hakuna pesa. Lakini Christmas ikiwa karibu, kila mtu na kitenge mpya. Ama mjaiona? Kila mtu tena mtu ameshona, kama ni baba ameshona suti yake kama 4,000 hivi. Lakini tukimwambia atoe 500 anasema hakuna pesa. Hii pesa imetoka wapi yenye ameshona suti? Ameing'ang'ania mpaka ikatosha ili avae. Lakini tungekuwa tunang'ang'ania hiyo maneno ya Mungu, yaani Mungu angeshuka mwenyewe. Haleluya. Na ndio maana kuna mtumishi alisema hapa, wale ambao walikuwa wanajenga ule mnara, yaani walikaa chini wakasemezana, wakasema kuanzia mahali fulani tunataka kufanya hivi, wakakubaliana kwa nia moja.
100.
Wewe angalia, watu wamekubaliana mpaka Mungu anaangalia anasema hawa watu hawageuzwi. Na sisi tukikubaliana kwa nia moja na tuwe tumesimamia kwa mapenzi ya Mungu, tutatoboa.
Amen.
Wale walikuwa kwa nia moja na wako kwa mapenzi ya Mungu, wanataka wajenge mnara ufike mawinguni. Kesho yake huyu alikuwa anaongea Kijaluo, huyu Kikisii, huyu Kiluya, huyu ni huyu akiongea na tusi huyu, huyu akiongea na tusi huyu, wanaanza kupigana, kazi ikaishia hapo. Sijui kama huo mnara bado huko. Halo. Sijasikia historia kama huo mnara bado huko. Sababu walikuwa wameshajenga, walikuwa wameenda mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi hapa, chochote chenye unafanya, fanya kwa ajili ya mapenzi ya Mungu.
Amen.
Utaona mkono wa Mungu. Kama uko nyumbani, fanya kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Juzi tulisema tuvumilie yote.
Yote.
Lakini nyinyi hamtaki kuvumilia yote. Mnaanza umbea kijijini. Bwana Yesu asifiwe. Zile zinasemwa, wachana nazo. Wewe fanya mapenzi ya nani? Ya Mungu peke yake. Itafika siku kila mtu anapata ukweli, ukweli, ukweli. Watanyamaza. Sasa unajua hiyo roho inakuwa kwa watu. Na wewe unaweza kuta hiyo roho iko kwa mtu ako wapi? Kanisani. Sasa utakuta mtu anasema vitu zenye hawezi thibitisha, ni mtu amekisia hapa ni kama. Akishasema ni kama, ataanza kusema mimi naona hapa kuko hivi. Kitu chenye yeye mwenyewe hajathibitisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hajathibitisha kama ni kweli, lakini anakuja kusema mimi naona ni hivi. Yaani nilisema ni vile tu niliambia Mungu, wale watu wanaosema hata kama wananisema mimi, Mungu awasamee, asiwaandikie makosa, kwa sababu hata mimi niko na makosa ya ambayo nahitaji hata Mungu anisamee.
Yako.
Na Biblia inasema nisiposamee nami sitasamehe.
Na hao utawahitaji. Viongozi, washirika, wasikilizaji.
Ndugu ameshafundisha hapo.
Tuchapie kazi yako.
Haleluya. Ndugu ameshafundisha. Yaani huyu mtu asemi hapana na ako hapa na hatuwezi mwambia toka. Tumeelewana? Lakini kuna vitu tu atakisia.
Akienda tu mimi nilikuwa nikisaidia mtu maombi, unakuta mtu anasema ndugu mchungaji kila siku anaenda pale. Sasa tumeandika program, tuko na maombi ya wiki nzima, na ujumbe ni tuwe tunaomba kila jioni. Nitafanyaje?
Kaenda.
Na baada ya kuomba kila jioni, alirudi kwa mume ama hajarudi?
Alirudi.
Kama nilikuwa nimemchukua, si ningemkaa tu na yeye asiende kwa mume wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Yuko na watoto na unakutana na watoto.
Haleluya. Ningemwambia tu sasa, wewe kaa wapi?
Ungemwambia ndio ubavu wako.
Ningemwambia yeye ndio ubavu wangu. Haleluya.
Roho wa Mungu amenena.
Roho wa Mungu amenena, wewe ndio ubavu wangu, sababu hana mume. Lakini Mungu amesema tuombe kila jioni, ikabidi twende tuombe kila jioni ili Mungu amfungue. Na Mungu alipomfungua akamfungua pamoja na watoto wake. Sababu yeye alisema niombee mtoto arudi kwa ndoa. Nikamwambia kwanza naombea mtoto na wewe mwenyewe huko kwa ndoa. Sasa tutafanya nini? Kitu cha kwanza wewe urudi kwa ndoa wa kwanza, halafu tuombee watoto. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu alisaidia, wote walirudi kwa ndoa na nyumba ikabomolewa. Haleluya.
Kuwa na maana hakuna
Kuwa na maana hakuna kurudi. Lakini ningesema kijiji wanasema, watu watasema, sasa hapo siendi huduma, mkitaka huduma njooni kanisa. Labda angekuwa bado ako Eldoro. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilisema kwa haya madhabahu, mwacha Mungu aongee. Na mapenzi ya Mungu ifanye nini? Itendeke. Sababu haya madhabahu imeshahudumia watu zaidi ya 200. Bwana Yesu asifiwe. Imeshahudumia watu zaidi ya 200 na wamefunguliwa. Haleluya.
Amen.
Na naamini itaendelea kufungua na wengine. Sasa wewe umezaliwa Eldoro, wewe ni mshirika wa hapa. Kwa hiyo mi badala ni kuombea maisha yako ifunguke na kuombea tukae kanisani tujae. Kuna wachungaji wanaomba ombi hilo. Mungu leta watu wajae. Na hapa ni mashambani. Nitakana mimi nikae hapa nifungue watu wakienda Nairobi, nifungue watu wakienda Mombasa, nifungue watu wakienda Voi. Wanaenda wanapata kazi huko. Wakisikia tunajenga, kila mtu anatuma 20,000 20,000. Mara moja mjengo umeisha. Haleluya. Na tuhubirie wengine. Na ndio maana nataka kila mtu ajue kuhubiri. Sasa ile utasafiri utakuwa umeshajua kuhubiri.
Amen.
Haleluya. Unajua siwezi jua unaniamini ama unaamini nini. Nikikuficha mafundisho mengine utakutana na wale walimu wengine. Sasa sijui watakufundisha mafundisho gani. Lakini kama mawazo yako imefunguka, akili yako imefunguka, unalijua neno, huwezi danganywa. Haleluya. Utashtukia useme, hapa huyu ndugu nitakana anisaidie hivi na anisaidie hivi. Na kwa vile atanisaidia hivi, wacha tu Mungu anisaidie nitoke katika hii shida. Bwana Yesu asifiwe. Cha muhimu, tafuta neno zaidi. Tafuta mafundisho zaidi. Ukikaa kwa nyumba, chukua tu Biblia, soma tu kurasa, anza kutafakari. Soma tu, usisome mahali unajua. Haleluya. Unajua kuna mtu mwingine anajua mstari fulani, anajua mstari fulani, anajua mstari fulani. Sasa unasoma chenye unajua, hiyo haitakusaidia.
chenye unataka kusikia.
Hiyo sasa ni chenye wewe unataka kusikia. Nitakalo chukua tu Biblia, funga macho, fungua tu pap. Sasa hapo mahali umefunga ni ukurasa 2. Soma hapa, soma hapa. Alafu uingie maombi. Mungu atakusaidia. Si ati wewe unajua nataka Yohana 3 mstari wa 16. Sasa hiyo tayari umeshaijua. Haitakusaidia. Chukua ule mstari wenye hujui kabisa, fungua tu mahali hujui. Hiyo ndiyo itakusaidia. Ile yenye unajua fundisha wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hii yenye unajua fundisha wengine. Na yenye unataka kujua sasa fungua tu mahali hata hujui.
Ukishafungua mahali hujui, hakikisha umesoma hizo kurasa mbili zote, peji hii na peji hii. Ukiandika notes, unaweza kuta umepata ujumbe mzuri kuliko hata ule ujumbe unajua. Bwana Yesu asifiwe. Kuitakana Mungu atusaidie. Haleluya. Nimeona, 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 nimeona Mwokozi. Mwokozi, nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Nimeona, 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 nimeona,
Mwokozi, mapenzi yake yatendeke. Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
nimeona, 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 nimeona
Mwokozi, huduma yake itendeke. Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
nimeona, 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 nimeona
Mwokozi, huduma yake itendeke. Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
nimeona, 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 nimeona
Mwokozi, mapenzi yake yatendeke. Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
nimeona, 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 nimeona
Mwokozi, na neno lake litendeke. Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
nimeona, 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 nimeona
Mwokozi, nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
nimeona, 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 nimeona
Mwokozi, mapenzi yake yatendeke. Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
nimeona, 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 nimeona
Mwokozi, mapepo yote yanashindwa. Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.